Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Karibu katika ujumbe wa siku ya leo. Ujumbe wetu ni Mungu anayejua kulipa. Ninasoma kama ilivyoandikwa katika Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 19 na ule mstari wa 27 hata wa 29. Imeandikwa, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 kihukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto na mashamba kwa ajili ya jina langu, atapokea mara mia na kurithi uzima wa milele. Atapokea mara mia na kurithi uzima wa milele. Mpendwa wangu, ninamhubiri Mungu ambaye ni Mungu anayejua kuwalipa watu wake. Kina Petro wakafika mahali wakawaza ya kwamba tumeacha kila kitu kwa ajili ya Injili, tutapata nini? Lakini Bwana akasema, jambo lolote, mtu yeyote ambaye ameacha vyote kwa ajili yake, anasema atapata mara mia katika ulimwengu huu na mbinguni uzima wa milele. Ndugu yangu, anaposema mara mia, ina maana serikali na watu wengi wanaolipa wanalipa mishahara mara moja kwa mwezi, lakini yeye Bwana atalipa mara mia, analipa mara mia. Anasema hakuna aliyeacha vyote. Nisikilize vizuri, kuacha vyote sio jambo dogo. Kuacha vyote ni jambo gumu. Ndio maana watu wengi wameshindwa kumlingana Bwana kwa sababu kuna vitu vinavyowavuta. Lakini wewe mpendwa wangu, ambaye kwa neema ya Mungu umeacha vyote, umeacha ujana wako kwa ajili ya Yesu, anasa za dunia umeziacha, umeonekana kama mjinga kwa ajili ya Injili, umeonekana kama pungwani kwa sababu ya Injili, umeonekana kama hujui dini kwa sababu ya kukataa kupokea rushwa, umeonekana kama sio mzima kwa sababu ya kukataa dhambi. Oh, haleluya! Na nataka nikwambie, yeye Mungu anayejua kulipa watu wake anasema duniani mara mia na mbinguni uzima wa milele. Bwana atakulipa, Bwana atakulipa. Na ndio maana tumeandaa maombi ya siku 100 ya mnyororo ambayo tunamkumbusha Bwana yeyote ambaye ameacha vyote kwa ajili ya Yesu, yeyote ambaye ameacha mambo kwa ajili ya Yesu, amekubali kufuata Yesu, tunamtaka Bwana sasa atupe mara mia sawa sawa na neno lake. Tuko na maombi maalum ya mnyororo, chain prayer, watu zaidi ya 100 tunapokezana kuliitia jina la Bwana. Tunaomba na kufunga kwa kupokezana, tukimtaka Bwana atende sawa na neno lake. Bila shaka mpendwa wangu, yako mambo mengi umeyaacha, viko vitu vingi umeviacha, umemwona kana kwamba Mungu hajakutendea haki, mpaka imefika mahali unakumbuka nyuma, unakumbuka vitu ulivyovipoteza. Lakini nataka nikwambie, Bwana amenipa huu ufunuo ya kwamba anataka kuwapa watu wake mara mia, na huu mwaka ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Ikiwa utaamini, utauona utukufu wa Bwana katika jina la Yesu. Amen.